E bwana, bado tuko na habari kuhusiana na tukio la ajali ya Kariakoo, na hapa hizi ni picha za watu waliofariki siku ya jana kwenye hiyo ajali iliyotokea Kariakoo. Hizi ni picha ambazo Juma Lokole kaweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram kama ambavyo unaziona, na kiukweli imeumiza watu, imeumiza sana watu. Na hapa huyu akaja akasema vijana watafutaji na waona hapo walikuwa na malengo yao, sema da kwa sababu kwamba jamani bado ni wadogo sana, kwa sababu kwamba alo shikamo kifo, japo wanasema tushukuru kwa kila jambo, maana kifo ni ibada na kila mtu atakufa, japo hatujui tutakufa kwa staili gani. Da, hii imeniumiza sana isee, kwa sababu kwamba unaweza ukajitunza, lakini kifo kikakukuta tu. Huyu akasema pia kwamba slide namba 6 imeniumiza roho jamani. Huyu akaja akasema kwamba imagine slide namba 5 na namba 6 ni mtu na mdogo wake kabisa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona wanasema watano jamani, kwa sababu kwamba picha zimerudiwa rudiwa hapo. Huyu akaja akasema kwamba aliyevaa nguo nyekundu hajafia gorofani, alipata ajali jana, amefariki leo akiwa hospitali Muhimbili. Huyu akaja akasema jina lake tafadhali. Huyu akasema kwamba anaitwa Abduli. Kwa sababu kwamba ukitaka kujua uchungu waulize mama wa hao watoto. Huyu akaja akasema kwamba moyo unauma ise, vijana wadogo kabisa, watafutaji, wapambanaji. Huyu akaja akasema kwamba acha kabisa maskini, anasema ndo kwanza wameanza kujitafutia da. Kwa sababu kwamba vijana wenye ndoto nyingi da, ila kifo kinatukumbusha kujiandaa na kutengeneza vyema mahusiano yetu na Mungu, maana ndo moja tu ni fumbo kwetu. Huyu akaja akasema kwamba vijana wamekwenda, Mwenyezi Mungu awasamee makosa yao. Ukitoka nyumbani salama na ukarudi salama, basi mshukuru sana Mungu. Huyu akaja akasema pia kwamba ukitoka nyumbani salama, amerudia comment. Kwa sababu kwamba huyo dogo wa kwanza hajafa Kariakoo, alikuwa anafanya kazi Kariakoo. Walipata ajali ya bodaboda jana maeneo ya Banana, walikuwa wanaenda kazini Kariakoo. Nasema hivyo kwa sababu ni mdogo wangu kabisa na mwili upo Muhimbili, tunatarajia kusafirisha. Anaitwa Abdul Adam. So hapa Juma Lokole nadhani ameunganisha tu kutokana na haya ni matukio ambayo jana yaliweza kutokea ya vifo. So huyu hapa anasema huyo dogo hajafa Kariakoo bali alikuwa anafanya kazi Kariakoo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba kiukweli roho yangu imeniuma sana kuona vijana wadogo wapambanaji uhai umewatoka mapema. Huyu akaja akasema kwamba Mungu awasamee makosa yao. Huyu akaja akasema kwamba ya Rabbi saidia waja wako hawa, sio kwa ujanja wetu bali ni kwa nguvu zako, wasaidie waliobaki chini kwa usiku huu mmoja waweze kuvuka huu mtihani wako ya Allah. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba Mungu wape subira ndugu jamaa na marafiki zao, inauma sana jamani. Huyu ni Batuli. Huyu akaja akasema kwamba Abduli da aise, nimekosa hata maneno, ila nenda ndugu yangu. Kwa sababu kwamba slide ya mwisho, huyo dada majuzi tu nimepaka naye makeup kwa Kidi. Aye, Mungu tusaidie. Huyu akaja akasema anaumia sana, Mungu na kuomba utujalie mwisho mwema. Kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu awasamehe makosa yao, wapumzike kwa amani. Kwa sababu kwamba da inalillahi wa inna ilaihi rajiun, ila haina jinsi, mambo ya kupangwa na Mungu. Yakasema kwamba picha ya tatu kapata ajali Banana, kafia ICU, hasikii. Anasema kwamba hahusiki na kifo cha kifusi, lakini Mungu amtangulie. Kwa sababu kwamba hata wao walikuwa na mipango mingi juu ya kesho yao, lakini kwa mapenzi yake Mungu hatuko nao tena, na ile mipango yao ndiyo imefikia mwisho leo. Tuendelee kuomba mwisho mwema na Mungu awahifadhi ndugu zetu waliotangulia. Kwa sababu kwamba watoto wetu jamani, yakasema pia kwamba nashukuru Mungu nimetoka salama japo nimepotelewa na rafiki yangu. So huyu hapa pia naye alikuwa kwenye kifusi. Yakasema kwamba pole sana ulibana chini. Yakasema kwamba pole sana, Mwenyezi Mungu mkubwa. Kwa sababu kwamba jifunze kuandika vizuri baby. Kwa sababu kwamba pole, Mungu aendelee kukutunza uwe na maisha marefu. Kwa sababu kwamba huyu Mwenyezi Mungu tusamehe dhambi zetu zote. Anasema na utupe mwisho mwema inshallah. Yakasema kwamba so sad, Mungu atulinde familia, Mungu atulinde familia inauma zaidi. Anasema mtu hujaumwa ghafla tu.
Yasa kwamba ina lillahi wa inna ilaihi rajiun, ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamani, jamani, anasema kwamba Mungu waokoe waliobaki chini, anasema watoke salama, kwa sababu kwamba mpaka huyo wa mwisho akaweka emoji za kuhuzunika. Yakasa pia kwamba huyu mwenye top nyeupe amesuka vizuri mno, anasema hizo nywele zinaitwaje msaada. Yakasa kwamba alafu eti ni mfanya biashara anaongea ushenzi wakati watu wamepoteza maisha. Watu kama hawa sio wa kusapoti biashara zao. By the way, huyu anauza magauni ya mtumba, so amependa nywele za mdada aliyetangulia mbele za haki ili aendelee kusuka, au sio? Sasa kwamba watu waishi kwa kumwomba Mungu katika dunia hii. Kuna mambo ya ajabu sana yanafanyika sana katika ulimwengu wa roho pasipo macho ya kawaida kuviona. Basi kikubwa ni kusimama na maombi siku zote. Pole sana familia, ndugu jamaa na marafiki wote kwa janga hili. Yakasa pia kwamba leo nimeumia sana, ndugu zetu, rafiki zetu, tukifika tunacheka nao dukani da. Huyu akaja akasema kwamba yani mimi leo nimeshinda nalia tu kama mjinga yani. Mwenye top nyeupe huyo binti na huyo mkaka anayefuata mweupe, picha ya saba ni tumbo moja, baba mmoja mama mmoja. Yakaja akasema ina raha ina raha June, kwa sababu kwamba ya Rabbi wasamee pale walipokosea na ukawaweke mahali pema peponi. Kwa sababu kwamba nasikia kuna dada ni mdogo wake pia wamefariki, dada na mdogo wake pia wamefariki. Aisee, wazazi wa hiyo familia Mungu awasimamie. Yakasa pia kwamba halafu hawa wadada wawili wanaofuatana ni ndugu kabisa. Huyu akaja akasema kwamba maisha ni safari na mwisho wake huwa popote. Poleni sana wafiwa na Watanzania kwa ujumla. Aisee, halafu ukiangalia umri wangu kabisa hao. Kwa kweli kifo huja ghafla sana aisee. Yasa kwamba slide number 6, rest in peace schoolmate wangu. Mwenyezi Mungu akusamee, awape kauli thabiti.